Mtazamaji wa DTV, leo tumekuja kumtembelea ndugu yetu hapa. Huu ni Mkongo, mkongomani wetu hapa ambaye yuko huku anasoma masuala ya dini, na lengo la kuja huku ni baada ya kufanya interview naye siku ile ya kwanza hapa, ambapo nimekuja siku ya mwisho kabisa, akaniambia anahitaji sabuni ya kuogea, sabuni ya kufulia, sukari, sabuni ya kuogea pia. Alikuwa anakihitaji hicho. Nikaamua sawa, nikamwambia sawa, lakini hakuna hata mtu mmoja ambaye alimtumia pesa. Na mimi kuna mtu akanitumia pesa akaniambia, Fabi, hebu angalia mtu wa kumpa hii pesa, lakini nikaona bora nije kumpa huyu kwa sababu kuna wengine pia tayari ambao pesa zao nimeshazipata, kama Bibi Mwajuma pesa yake leo nina kumnunulia vitu vingi, kuna surprise nyingi kwa Bibi Mwajuma leo, kwa hiyo kaeni kwa kutulia. Kwa ina maana hapa sasa hivi nitamkabidhi vitu ambavyo alikuja aliniomba ndugu yangu huyu kwa ajili tu ya kuweza kufanikisha mwezi wake huu wa Ramadhani uende vizuri. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mzima ndugu yangu?
Alhamdulillah, namshukuru Allah, nipo fresh, salama kabisa.
Uko poa kabisa? Za masiku. Nakumbuka nilipigia simu
Nimekupigia simu kuhusiana na mahitaji kama sukari, sabuni ya kuoga, mafuta na sabuni pia ya kufua nilikuwa sina.
ukaniambia Hauna. Basi hebu inuka hivi hapa. Hii ni sabuni ya kufulia. Nyanyue hivi watu waione. Hiyo ni sabuni ya kufulia, sawa. Itakuwa nichukue ile ya ndoo, lakini ya ndoo ni kilo 3. Na hii hapa ni kilo ngapi? Kilo 3. Umeona hii hapa kilo 3. Kwa hiyo sikutaka kuchukua ile ya ndoo kwa sababu ndoo ni mzigo. Kwa ina maana hii itakusaidia kufanyaje? Kufulia. Umenielewa? Ehe, kwa ina maana nikaamua nikuchukulie hiyo. Funguo ndani, afu angalia kile vile vitu vyote ambavyo umeniagiza vipo. Weka hapo juu afu fungua hapo kwa ndani uangalie vitu ulivyoniagiza vipo. Toa kimoja kimoja. Hayo ni mafuta. Unajua kwa nini nimekuchukulia haya? Ni mazuri kwa ngozi pia. Kwa ni mafuta ya kupaka. Usiweke juu ya nani? Ya mafuta ya kupaka. Hiyo ni sabuni ya kuogea. Sawa? Uniambia nichukue sabuni ya kuogea hii hapo, sawa? Na hiyo ilobakia hapo ni sukari. Sukari hiyo ni kilo ngapi unajua nimekuchukulia? Kilo 2. Hiyo nadhani itakusaidia wewe katika kipindi chako huu cha mwezi wa mtukufu wa Ramadhani, sawa, kwa ajili ya kuweza kufunga na mambo mengine kabisa akaendelea. Umenielewa? Haya, sawa. Kuachana na hiyo pesa hii hapa. Hii shilingi 50,000. Umenielewa? Hiyo itakusaidia pia wewe katika kuendelea tu na mambo yako mengine, sawa? Nimeamua nikupe hivyo, ukae ufunge salama saumu yako, Mwenyezi Mungu aipokee, sawa?
Inshallah kwa sote.
Ehe, ndio. Kuna yule ambaye ametoa hii pesa. Hebu kidogo tufanye hata dua kwa pamoja, Mungu amzidishie zaidi zaidi.
Basi inshallah.
Ndio.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar wa azabal qabr.
Amen. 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 Amen.
Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab.
Amen.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Amen.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amen.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amen.
Allahumma a'izzal islam wal muslimin.
Amen.
Allahumma a'izzal islam wal muslimin.
Amen.
Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa adhil shirka wal mushrikin.
Amen. Amen.
Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin nabiyil ummihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Sawa ndugu yangu, sawa. Kuna shida? Kuna chochote cha kuongea?
Cha kuongea tunasubiria Ramadhani imalizike kuhusiana na mpango wa chuo kule Kenya.
Aha. Ndo ambacho kimebakia hicho.
Mabaki hicho tu inshallah.
Kuna lolote jipya?
Jipya kwa sasa hakuna.
Mm.
Kuhusiana tu na mpangilio ya kule kwenda Kenya, maana hapa ikiwezekana mwezi wa 4 nitakuwa namaliza mpangilio hapa, maana siku hizi nasoma na mwalimu mkuu peke yake ndo ananifundisha.
Mm.
Vitabu vyote vinabaki takriban vitabu 8, ila anasema kabla tufike mwezi wa 5 atakuwa ashavimaliza kunifundisha.
Mm. Mm. Kwa ina maana sasa hivi vitabu 8 tayari
Ndio inabaki.
nabaki.
Ndio nabakia nasoma ile.
Sasa hivi ushasoma vitabu vingapi?
Yani nikihesabu kwa kukosea niweze kaeneta vitabu 20.
Vitabu 20. Kwa ina maana hivyo ulivyovisoma unavikariri kichwani au ina maana ukivipitia inakuwa ni rahisi mpaka tafsiri zake?
Yani kwa tafsiri kwa sasa sina shida, kitabu chote cha Kiarabu ukinipa na tafsiria bila shida.
Mm. Eh?
Hicho ni kitabu cha nini hicho ambacho umekishika hapo sasa hivi?
Hapa ni kitabu ya hadithi. Kitabu ya hadithi inahusiana mambo ya hadithi ya Mtume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kinahusu nini? Hadithi ya Mtume. Kuna hadithi ngapi kwenye hicho kitabu?
Au kama sijakosea, yani ina hadithi inaweza kaenea 1,500. Ni kitabu kikubwa.
Na umekimaliza leo?
Sijakimaliza bado na inabaki pia kidogo ili nimalize.
Hapo kwenye ukurasa wa mbele, maana umesema Kiarabu yote unatafsiri. Hapa ukurasa wa mbele kabisa, fungua mbele kabisa kwenye kasha kumeandikwaje?
Wapi?
Hapa kwenye kasha huku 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 huku.
Hapa. Huko.
Tunaanzia kusomea huku hapo kumeandikwaje tukijue?
Inaandika al-Mukhtaru, maana ya mukhtaru yani kuchagua.
Aha. Mhm.
Alhadithu mukhtaru yani hadithi iliyochaguliwa.
Mm. Mm.
Walhikma na hekima, yani hawa ni baadhi ya wanachuoni ndio baadhi ya mahadisi waliochagua wao, yani wakafikiana ndio wakatengeneza kitabu hiki.
Mm. Mm. Ah. Mm. Ah. Ase. Na wewe ndo umeanza au ndo umekimaliza chote hicho?
Bado sijakimaliza, ila nakaribia kukimaliza.
Hadithi ngapi umesoma?
Nyingi sana. Sasa hadithi nyingi.
Mwezi huu wa Ramadhani inatupasa tusome vitabu vya aina gani haswa?
No, hususan Ramadhani inatufaa tusome sana Qur'ani, maana ni mwezi ambaye Qur'ani imeteremshwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio.
Na Mwenyezi Mungu anasema mtu akisoma Qur'ani aya moja anapata malipo 10. Kwa hiyo tukithishe sana kusoma Qur'ani usiku kama mchana, na pia swala ya usiku tujitahidi kuziswali kama kawaida.
Inaitwa Tarawih.
Inaitwa hiyo swala ya tahajjud.
Ah.
Qiyamul laili. Yani mtu anakuwa na mahitaji mengi, unaamka usiku na unaswali, unamlilia Allah na mahitaji yako.
Ah. Ah. Kwa ina maana sasa hivi ukisoma dua ni double, zinapigwa mbili.
Ndio, ndio. Kila amali yote kitendo, wewe ukifanya amali yote inalipa mara mbili.
Ah.
Ukimsaidia mtu, ukitoa sadaka, ukiswali swala ya sunna, ukiswali unalipa kama vile ulikuwa unaswali faradhi mbele. Maana faradhi tukiswali unalipa malipo 20, 25, 27 kama ulitengeneza swala vizuri.
Aha.
Sasa kwa sasa ukiswali faradhi unalipa 80, 50 kuendelea. Yaani si sana amali njema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ah. Ah, neno la mwisho kwa watu wanaotazama hapa.
Na nashukuru sana kwa watu ambao wanaendelea kunisapoti. Mimi sina uwezo wa kuwalipa, ila namuomba Mwenyezi Mungu awazidishie kheri na watengenezee mambo yao yaende sawa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nawaomba pia wajitahidi kufanya tuseme ibada ya funga kwa ukamilifu, ili tuende tukasimama mbele ya Allah hali ya kuwa tuko vizuri inshallah.
Inshallah heri. Mwenyezi Mungu akuzidishie zaidi. Naamini katika hili ambalo umelisema watu wamekusikia na wamekuelewa kabisa.
Amin. Naam.
Haya, mtazamaji wa DTV, mimi nikamilishe kwa hilo. Ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, wewe usishangae Fabi leo vipi? Mbona anapiga sana masuala ya dini dini sana jamani. Ni mwezi mtukufu wa Ramadhani huu, kwa hiyo tunauheshimu mwezi huu. Uwe Mkristo uwe Muislamu, mwezi huu wote wa kuheshimu. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufanikisha kuleta vitu ambavyo hivi hapo tumemuona kwa kaka yetu, lakini pia tunashukuru kwa wale wote ambao wanaendelea kutusupport kupitia DTV. Niwaambie tu ndugu zangu, mambo mengi yanakuja zaidi na watu wako wengi sana kuwasupport. Na nadhani nilianzisha ujenzi kwa mama mmoja hivi kile chumba kimoja na sebe, lakini kimetulia kwa sababu tu ya michango nayo imekuwa midogo. Kwa hiyo naamini tuendelee na michango kwa ajili tu kuendeleza kukamilisha kila kitu ambacho tumekianzisha. Mungu azidi kuwapa maisha marefu, mzidi kuwasaidia watu wote ambao wanawaleta hapa kupitia DTV. Mimi naitwa Fabian Nsaka. Until the next time.